Ola, haleluya! Tuendelee kujifunza na fundisho ambalo ninalifundisha, aina ya fundisho ambalo ninaliongelea sasa hivi. Mimi sifundishi mafundisho ya mashetani, mimi naongelea tu mafundisho hayo ambayo yapo sana mpaka sasa hivi, yamebeba watu wengi kweli kweli, na watu wengi wamepotea kabisa kujifunza hayo, na nitakuonyesha kidogo tu vitu viwili ambavyo wamevisema ambavyo utaona wazi kabisa kwamba hivi haya mafundisho kumbe ni ya Mungu au sio ya Mungu. Okay, tuhamie kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya, mtu wa kwanza tunayekutana naye ambaye shetani alijaribu kumfundisha vitu vyake anaitwa Bwana Yesu mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe alikutana na shetani. Soma Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4. Bwana Yesu alikuwa akifunga, baada ya kumaliza kufunga siku 40 akakutana na shetani. Shetani akaenda amjaribu, na majaribu yake yalikuwa ni ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe kuwa mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe katika kinara hapa, Mungu atakuokoa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, unisujudie tu, alafu nitakupa. Hakusema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, alimwambia nisujudie, ukinisujudia, alimuonyesha mali zote za ulimwengu. Ndio mafundisho ya Ibilisi hayo, mafundisho ya mashetani. Anasema hivi vyote ninavyokuonyesha ni vya kwangu, vipo katika uweza wangu, na mimi ninampa yoyote nimtakaye. Kwa hilo ngoja nikufungulie kabisa kwenye Biblia ili tuone Mathayo sura ya 4. Nitasoma tu katika yale majaribu matatu, hilo moja tu. Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 hapa. Okay. Mathayo sura ya 4. Nianzie mstari wa 4. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mfano ambao sasa nitaka kabisa kwa mwisho nisema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, kufumba na kufumbua. Akamwambia, haya yote yapo katika, nitakupa ukinisujudia, ukianguka kunisujudia, kwa maana yapo katika uweza wangu. Nafikiri hiyo imeandikwa kwenye Luka, hapa imeishia tu hapo, lakini pale anasema yapo katika uweza wangu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo shetani anafundisha nini sasa? Shetani anawafundisha watu kuyaelekea mambo yaliyopo duniani. Yaani anajaribu kufuta kabisa ushahidi wowote kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza, Mungu anatawala, Mungu anaishi, Mungu yuko hai leo. Ndio kazi yake, ndio mafundisho yake. Kwa alijaribu kwa bidii zake zote, yani alitumia mbinu zake, silaha zake zote tatu hapa kujaribu kuwakamata watu katika fundisho lake. Kwanza kwenye vyakula, pili kwenye fahari tu, kwenye kiburi cha uzima, yani ukijirusha atakuokoa, na tatu kwenye mali. Mali ndivyo vitu vitatu ambavyo vinawachukua watu wengi sana. Ndivyo Ibilisi alivyovitumia alipokuwa anataka kumfundisha Bwana Yesu. Alikuwa anamfundisha Bwana Yesu kitu kipya pale, anamwelekeza, anamwagiza, anamwonyesha vitu vya kufanya. Na mahali popote pale ambapo Ibilisi anaonekana amemuinfluence mtu, amemuinspire mtu, anamuinspire kwenye hivyo vitu vitatu. Nasema kiburi cha uzima, udanganyifu wa mali, kiburi cha uzima na tamaa za macho. Tamaa vile vile kama alivyomfanyia Hawa kule bustanini. Ndiyo fundisho la shetani. Sasa hivi mafundisho hayo yamechachamaa, yameshika moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanataka hivyo vitu, watu wanataka mali, wanataka chakula, wanataka fahari, Wanataka mali, kwa watakwenda kokote kule ambako hata akiwa mtu anasema anataja jina la Yesu ili wapate hivyo vitu. Watu wengi wanaotaja jina la Yesu wana mafundisho hayo ya mashetani, mafundisho ya mali mali tu, mafundisho ya vitu tu, mafundisho ya fahari tu, vyeo, nyazifa, mafundisho ya ubinafsi tu. Wanakufundisha kujiona mwenyewe tu, kumalizana na mambo yote kupitia wewe. Wanakuambia wewe unastahili kila kitu, kila kitu ni wewe, yani mwanzo ni wewe na mwisho ni wewe, wewe ndio Alfa na wewe ndio Omega. Ndio mafundisho hayo. Hayo ni mafundisho walioyatoa kwa shetani. Mtu mwingine takuangalizia hapa, nisiache hiyo, Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Mtu mwingine katika Agano Jipya ambaye alishawishiwa na shetani akapokea fundisho la mashetani, takuonyesha kwa jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyomjibu. Ni Mtume Paulo hapa kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Nitaanzia mstari wa 21. Anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Kwa kimombo anasema you are mindful of the things of people and not of the things of God. Yaani akili yako imejaa mambo ya wanadamu, mambo ya watu, mambo ya hapa duniani tu, na haina kabisa mambo ya Mungu. Ndicho anachofundisha shetani, anawafundisha watu wajawe tu na mambo ya hapa duniani, wajawe tu na mali, wajawe na magari na majumba, wajawe na vitu vya hapa duniani. Hata wengine wanafundisha vitu vya hapa duniani kwamba vitakuwepo kule mbinguni, kwamba ukifanya vitu fulani hapa duniani, hivyo vitu vya duniani ulivyovikosa utakwenda kuvikuta huko. Kuna mmoja alikuwa anafundisha anasema hata Biblia yenyewe haikuandikwa kwa ajili yetu sisi kuisoma. Anasema Biblia iliandikwa kwa ajili ya malaika. Mambo yote yale yaliyoandikwa kwenye Biblia yameandikwa na yale majina yale, kina Adam, kina nani, kina Abraham, yote yale ni maeneo kule mbinguni, sio kweli. Anasema Biblia is not, anamaanisha kwamba Biblia haikuwa inaongelea mambo halisi ambayo yalitokea hapa duniani. Nilimfuatilia kidogo huyo mtu I say, nikakimbia vibaya sana. Mtu wa namna hiyo anafundisha mafundisho ya mashetani. Amefundisha vitu vingi sana, na alikuwa na supernatural ability. Akiwa hapa duniani alikuwa anaweza kuona watu waliokufa wameenda wapi, wameenda mbinguni. Of course, sasa yeye hakuwa na mbinguni na kuzimu, alikuwa na mbinguni tu. Alikuwa anasema kwamba huko mbinguni ni kama huku duniani tu, kuna watu wanaishi huko wanafanya kazi, kuna watu wa kila kundi la huku duniani la kidini lina mahali pao kule mbinguni. Jamani, kasema hii kwa kweli ni mafundisho moja kwa moja kutoka shimoni kabisa, nikaachana nayo. Lakini na leo hapo watu wanaongea maneno kama hayo bado, kwamba Biblia ile lile neno la Mungu sio, yani limebadilishwa badilishwa sana. Kwa hiyo muwasikilize wao, ndo wanajua. Wanajua nini? Hawajui chochote. Mtu akijiona kwamba anajua, basi huyo hajui chochote. Ni mafundisho yaliyotoka shimoni, ya mafundisho ya mashetani. Unatakiwa kuwa makini na kukimbia mbio ukikutana na mtu anafundisha namna hiyo, anakushawishi namna hiyo. Kwa hiyo ukianza kuwa na mawazo, akili yako ikiwa imejaa tu mambo ya duniani hapa, kumbuka mafundisho gani unayoyafuata, sio mafundisho ya Mungu. Mtu mwingine Yuda Iskarioti, shetani alimuingia Yuda, inaonyesha kabisa kwenye Biblia.
Kuna wakati walipokuwa mezani wanakula ile inaitwa the Last Supper, Ibilisi akamwingia Yuda. Bwana Yesu akamwambia, unachotaka kukifanya kifanye haraka. Ibilisi alivyomwingia Yuda, haikuwa mwanzo pale wa kumfundisha Yuda. Ibilisi alimfundisha Yuda kuwa mwizi na mpinga Kristo tokea mwanzoni. Kwa hiyo ile hali yake ya kumpinga Kristo na kuiba alikuwa nayo toka mwanzoni. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye kwenye Biblia tunaonyesha alikuwa anafuatilia, anafundishwa na shetani, anaitwa Yuda Iskarioti. Aliyapokea hayo mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kwa kupitia yale mafundisho ya mashetani, shetani alimfundisha Yuda, akawafundisha na Israeli wale wakuu wale wa watu, Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa watu wale viongozi, makuhani, akawafundisha wamuue Yesu. Yesu yeye fundisho lake anawafundisha watu uzima, upendo, uzima wa milele. Watu wanapokea uzima kutoka kwake. Lakini fundisho ambalo shetani anawafundisha watu, anawashawishi watu, ni fundisho la kumuua mwingine, kuua wengine. Aliwafundisha Mafarisayo wale, walikazana kweli kweli kumuua Yesu mpaka hatimaye wakamuua Bwana wa uzima. Kwa hiyo Israeli yote wakasema damu yake na iwe juu yetu, wakaipokea laana ya kumuua Bwana wa utukufu. Aliyewafundisha mpaka wakamuua Yesu ni nani? Ni Ibilisi. Aliwatengenezea kabisa notes, akawatengenezea kabisa msukumo mwendelevu. Ibilisi ndo anayefundisha watu husda, ndo anayefundisha watu wivu, anayefundisha watu hasira, anayefundisha watu kiburi, anayefundisha watu majivuno. Ukiwa na kiburi, ukiwa na majivuno, ukiwa na wivu, guess who is teaching you? Unafuata mafundisho ya nani? Na ni silaha za nani hizo? Silaha za Ibilisi. Nimepata kibali cha kuendelea kufundisha juu ya mafundisho haya mashetani sehemu moja inayofuata. Huko ndio nitakapomalizia kile ambacho nimekuandalia.